Na ni kama imeona eh? Haya. Sawa basi, tunashukuru Mungu kwa kutujalia tena nafasi nyingine ya kuweza kuendelea na mkutano kama ilivyo ada na desturi, na kama vile ambavyo tumeweza kupanga kwamba kwa wiki hii tutakuwa hapa tukijifundisha neno la Mungu. Na jana tulikuwa na kipindi cha maswali jioni, na bado leo wale ambao wana maswali bado wanakaribishwa. Kama we ni Muislamu, Baniani, Hare Krishna, Mkristo wa dhehebu yoyote unakaribishwa. Kama una maswali yako utaweza kuja hapa mahali msomaji hapo na ukauliza swali lako, ukauliza swali lako. Tulikuwa na mpango wa kuwa na kipindi cha unabii kwa njia ya picha ili kuweza kuweka ushahidi, lakini haijawezekana kwa sababu projekta yetu ni kana kwamba ina shida ambayo sikuwa najua. Nimekuja kuijulia hapa na haitawezekana. Labda Mungu akipenda, kesho tukishairekebisha tutakuwa na kipindi hicho cha unabii kwa kupitia hali ya picha. Kwa hivyo leo nataka niweze kuwa na muda mfupi wa kueleza ya kwamba madhehebu au makanisa mengi sio mpango wa Mungu, ila ni mpango wa Shetani. Narudia tena, makanisa na dini nyingi na madhehebu sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa Shetani. Ili tujue kwa nini nimesema hivyo, ningetaka niweze kusoma maandiko mawili matatu, alafu baadaye nikiweke wazo kwenye akili yako ya kwamba Mungu hakukusudia duniani kuwe na madhehebu, duniani kuwe na dini nyingi. Mungu mpango wake ni duniani awe na kanisa lake, duniani awe na kanisa lake. Naomba hii projekta muitoe, muirudishe kwenye begi, isije tena ikapata matatizo zaidi ya ile iko naye. Msomaji, nikiomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 16 mstari wake ni wa 18. Mathayo 16 mstari wake ni wa 28. Inasemaje?
Kitabu ni kile cha Mathayo 6
Ndiyo, 16 mstari wa 18.
16 na mstari wake ni wa 18 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema
Ndiyo.
nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Ehe. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Naona imetajwa kanisa langu. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kinyume cha hapo ni makanisa ya watu, kinyume cha hapo ni dini za watu. Kwa hivyo Yesu alijenga kanisa lake. Watu wote, kabila, lugha na jamii, kabila, lugha na jamaa wanafaa kuwa ndani ya kanisa hilo. Kanisa hilo moja ambalo Yesu aliahidi kulijenga na akalijenga. Na kwa sababu alijenga, nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20:28. Nimeahidi kutoa maandiko matatu, alafu niweze kuingia katika mada kwa dakika chache. Kama kutakuwa na mtu ana swali aulize, alafu tufunganye tuonane kesho. Haya, soma andiko, inasemaje?
Matendo ni
Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28.
28 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kanisa na lile kundi na lote nalo
Inasemaje? Aha. Na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
kuwa ndiyo, mupate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yesu amesema atalijenga kanisa Na katika Matendo ya Mitume andiko linasema Upate kulitunza kanisa lake alilolinunua Kwa hivyo Yesu alinunua kanisa mbili au moja?
lake. Mungu kwa damu yake mwenyewe. Moja.
Yesu alijenga kanisa mbili au moja?
Moja.
Hiyo ni andiko la pili nimetoa. Sasa nisaidie Timotheo wa kwanza 3:15. Timotheo wa kwanza 3:15. Mada ni kwamba makanisa mengi sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Watu wakijificha kwenye makanisa huku wako kinyume na Mungu. Wakijificha kwenye dini huku wako kinyume na Mungu. Kwa hivyo usije ukajitetea na kanisa yako yenye unaenda. Jitetee ama furahi kama uko ndani ya kanisa la Mungu. Wanadhani ya kwamba kanisa la Mungu ni madhehebu yao. Wamepea madhehebu yao majina, wakadhani ya kwamba hiyo madhehebu yao hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Hapana. Kanisa la Mungu linajulikanaje? Ni kanisa la Mungu, Biblia inatuambia. Alafu baadaye tutakuja kujua ya kwamba ile ni kiosiki za watu, Ni kioski za watu, ni vibanda ambayo watu wameamua kufungua watumie hizo vibanda tapeli. Ndio naona leo watu wanatapeliwa na watu ambao wameshika Biblia kwa mkono. Biblia inawaita waganga, inawaita wachawi. Wanatumia Biblia alafu kumbe ni warogi, kumbe ni waganga. Lakini nyinyi mnawaita wachungaji. Msomaji, si tumepata ya kwamba Mungu ana kanisa lake moja?
Mwalimu, Kabisa.
Tumepata Yesu alijenga kanisa.
Kabisa.
Sasa tunataka tujue Yesu alitumia matofali, alitumia mabati, alitumia mawe, ama alitumia nini kujenga kanisa? Nisaidie, kitabu kinaitwa Petero wa kwanza 2:5. Petero wa kwanza 2:5 inasemaje?
Inasema hivi: Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Inasemaje? Nyinyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa muwe nyumba ya roho, ya roho,
mumejengwa muwe nyumba Unaona?
ya roho.
Kwa hivyo wale ambao wameamini wanaitwa mawe yaliyo hai, wanaitwa mawe yaliyo hai. Wakiwa wawili au watatu wanakuwa nyumba ya Mungu, wanakuwa nyumba ya Mungu. Ndio naona Yesu anasema katika Mathayo 18:20, anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko hapo katikati yao. Kwa hivyo kanisa la Mungu, Yesu yuko ndani, si mahali pamejengwa tu ghorofa. Hapana, ni mahali watu wawili au watatu wameamini, wakaacha ya dunia, wakamkubali Yesu. Hao ndio wanaitwa kanisa la Mungu. Tutaona ni kitu gani wanafanya. Aya, soma hiyo. Ehe,
Andiko gani?
18:20 Mathayo.
Oh, 18:20, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
18 na mstari wake ni wa 20.
Ehe,
Mathayo inasema hivi, Inasema, Kwa kuwa walipo wawili watatu
inasemaje? Twende. Walipo wawili au watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo hapo katikati yao.
Nami nipo hapo katikati yao. Kwa hivyo kanisa ni mahali watu wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Yesu. Hao Yesu yuko katikati yao, na hao ndio kanisa la Kristo. Hao ndio kanisa. Sasa ninaomba niweze kutoa andiko lingine ambaye Paulo alikuwa anaandika barua akiandikia kanisa la Mungu la Korintho. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 2 inasemaje? Ehe,
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 2, inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa kanisa la Mungu,
Kwa kanisa la Mungu Paulo anaandikia kanisa la Mungu ama makanisa ya Mungu iko Korintho.
lililoko Korintho. Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Msomaji, anaandikia makanisa ya Mungu ya Korintho ama kanisa la Mungu la Korintho.
Kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Ehe.
Kwa wale waliotakaswa na Mungu na Kristo Yesu.
Hebu soma andiko vizuri.
Nianze mstari wa 2, inasema.
Inasemaje?
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Wale, sio nyumba fulani. Sio nyumba fulani. Wale waliofanyaje?
Waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo kanisa la Mungu la Korintho, Paulo anaandikia watu waliofanyaje?
Waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Hao ndio kanisa la Mungu. Paulo alikuwa anaandikia barua kanisa la Korintho, wale wametakaswa. Wametakaswa na nini?
Neno la
17:17 Yohana Injili.
Inasema hivi.
Yesu alikuwa ashaambia wanafunzi wake zamani ya kwamba watakaswe kwa ile kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni wale wanaoamini kweli. Kanisa la Mungu halijachanganywa na dogma. Kanisa la Mungu halina mapokeo. Unajua ndugu zangu, mnaweza mkaona vitu za mchezo tu, lakini hapa tunakutenganisha Tunakutoa kwenye moto wa jehanamu, tunakuweka katika uzima wa milele kama utakubali kusimama katika sehemu ambaye imeandikwa. Imani ni kile ambacho Mungu amekiagiza. Hiyo ndio imani. Wachana hizi zingine. Hizi zingine ni kelele za watu. Watu wanachukua miujiza badia, wanatafuta njia za hila, wanakunasa. Unaona watu leo wanauziwa mafuta, watu leo wanauziwa maji katika nyumba za ibada. Biblia inasema mafuta imetufundisha. We mafuta ya Rianto, ati Kanyari anaenda kukuuzia, inakufundisha nini? Mafuta ya Rianto. Mtu anaenda anachukua mafuta kwa duka, anagawagawa twa chupa, anakuja kukuuzia ati ni mafuta ya upako. Wewe umetapeliwa, na umetapeliwa kwa sababu husomi Biblia. Wewe ni mjinga. Mtu yote ambaye hasomi Biblia hana hekima. Biblia inasema wale wamekubali kweli, wale wamekaa katika neno, wanafananishwa na mtu ana akili. Wale hawajui neno hawana akili. Unaona wanauziwa maji. Soma hiyo. Ehe.
Katika kitabu cha Yohana 17:17 inasema hivi.
Inasemaje?
Watakase, inasema Watakase kwa ile kweli.
ndio. Uwatakase kwa ile kweli.
Neno lako ndilo kweli.
Neno lako ndio Wanafunzi wa Yesu walikuwa washiriki wa kanisa la Kristo.
ndiyo kweli.
Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio Neno lako ndio Na Paulo anaandikia kanisa la Korintho, wale wamefanyaje?
ndiyo kweli. ndiyo kweli. Wametakaswa katika neno la Kristo.
Wametakaswa katika Kristo. Wametakaswa katika Kristo. Wale wametakaswa katika Kristo, wale wametakaswa katika neno la kweli, hao ndio kanisa la Mungu, na ni moja peke yake. Ni moja peke yake, hakuna kweli mbili. Watu ambaye wanaamini kweli, hao ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Nipe Ufunuo 14:12. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Inasemaje?
Kitabu ni kile cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 12.
Twende.
Inasema.
Inasemaje? Inasemaje?
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hao wazishikao amri za Mungu.
Hao wazishikao amri za Mungu Na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, kanisa la Mungu ni la watakatifu wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo unapojiunga ndani ya kanisa la Mungu, unaendelea kutakaswa na neno la Mungu. Lakini unapoingia katika vibada za watu, utaibiwa pesa na bado jehanamu inakugoja. Utapoteza muda wako na bado jehanamu inakugoja. Haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni kijana, kama wewe uko katika viosiki za watu, kama wewe uko katika vibada, wewe jiulize, hapa Mukuru kwa Njenga, hapa Mukuru kwa Reuben, utapata ya kwamba makanisa ni mengi na haielewani. Lakini Biblia wanatumia moja, lakini hawaelewani. Sasa kama hamuelewani hapa Mukuru kwa Reuben, mnangojea muende mbinguni muelewane? Kama hamuelewani hapa, mnangoja muende mbinguni mkaelewane? Iwezekani. Hiyo haihitaji uende shule, inahitaji utumie akili zako uliozaliwa naye. Wewe jiulize, kwa nini Mungu ni moja lakini makanisa ni mengi? Why? Makanisa yenyewe haielewani. Legio Maria hawaelewani na Wakorino, Wakorino hawaelewani na SDA, SDA hawaelewani na Katoliki. Huyo ni Mungu anakaaje? Mungu atuache katika mchanganyo hiyo. Mungu atuache katika kuchanganyikiwa kiasi hicho, wakati Mungu mwenyewe ameandika Biblia, Biblia moja iko na ukweli moja. Why kuwe na makanisa mingi mingi, tuviosiki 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 na hatuelewani? Hiyo tuviosiki na kila kakiosiki kanataka kaseme sisi ndio wa Mungu, alafu wengine wamejificha katika kichaka ati kanisa la Mungu liko na tuvisio, liko na tusehemu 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 amenye twenye hatuelewani. Kwani Yesu haelewani na yeye, amegawanyika gawanyika tu. Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Nataka niwaambie kitu kwa sababu kitu moja, wacha niwaambie. Mimi kuna kitu moja nimekuja kujifunza. Mimi dhambi ya mtu personal, mimi sijui. Sijui hata saa hii hawa watu wananisikiliza hapa. Mkianza kuniuliza ati mumefanya dhambi gani leo, sina habari. Mimi sina habari. Sasa nikisema leo nimekuja kuhubiri dhambi zenu, nitajua? Siwezi kujua mimi. Sijui ulitenda dhambi gani leo. Lakini kile najua, mtu yoyote atakayeamini kweli na amini Mungu wa kweli na amwamini Yesu atasaidiwa kushinda dhambi zenye zimemshinda. Kwa hivyo mimi hata nihubiri dunia ipasuke, sina uwezo wa kukufanya wewe ushinde dhambi. Hiyo sina uwezo hiyo. Sasa mimi kama mhubiri sasa, ni kitu gani natakikana nihubiri? Nisaidie kitabu kinaitwa 58:1, kitabu cha Isaya. Unahubiri dhambi ya Israeli, hauhubiri dhambi ya wana wa Israeli. Unahubiri dhambi za Israeli. Israeli ni nani?
Isaya 8 58:1.
58 58:1. Soma tusikie.
Biblia Takatifu inasema, piga kelele usiache,
Twende. Piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao,
Twende. Wahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa hivyo nyumba ya Yakobo ina dhambi, ihubiriwe dhambi yake. Sasa kile ambaye watu wanatakikana kujua, kama kuna mahali pamewazuia watu kushinda dhambi ni sehemu za ibada. Ndio unaona Waislamu hata waoge, waende kwa msikiti, waende watawadhe, kushinda dhambi ni gumu. Utamwona Muislamu ametawadha na ako na sigara kwa kanzu. Muislamu ametawadha lakini bado ana hasira. Ukimuongeleza kidogo atakukata panga. Sasa hiyo kutawadha, kwa nini hajaondoa hiyo hasira? Why? Sasa ninataka nikwambie nini? Nyumba ya ibada yenye haujakutana na Mungu, nyumba ya ibada yenye haujakutana na Yesu ni bure tu, ni bure tu. Yesu ndiye anayesaidia watu kushinda dhambi. Ndio unaona anasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Mizigo yote inaenda kwa Yesu. Yesu hajasema acha bagi ndio uende. Yesu anasema ende na hiyo bagi. Ama amesema wacha mizigo ukuje? Hebu soma hiyo 28. 11:28 Mathayo. Tuone kama Yesu anasema wacha mizigo uje. Watu wanasema ati wacha mimi kwanza ning'ang'ane kuacha sigara, ning'ang'ane kuacha pombe ndio niende kwa Yesu. Huwezi kuacha pombe peke yako. Huwezi kuacha sigara peke yako. Huwezi kuacha bagi peke yako. Lakini wacha niwaambie, kama kuna watu wamevuta bagi ni watu wa makanisa. Huko ndio kuna bagi kubwa. Afadhali hii wanakunywa huko kwa reli. Hiyo ina madhara mingi. Watu walevi chakari ni watu wa madhehebu. Watu wa madhehebu ni walevi. Wamelewa. Si ugoje nitakupa andiko. Wamelewa na nini? Soma hiyo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anasema mizigo uache uje, ama uje na mizigo akupumzishe.
Uje na mizigo akupumzishe.
Afanyeje? Unajua mtu anadhani ya kwamba ati ni muasherati, ataacha uasherati yeye. Huwezi. Kwani kuna mtu anaendaga anafanya uasherati analia?
Haiwezekani.
Hata amesikia uchungu?
Hapana.
Kuna mtu anaenda kuzini anatoka hapo akilia?
Haiwezekani.
Ati anasikia uchungu amezini?
Hapana.
Si anatoka akisema amesikia utamu?
Amefurahia sana.
Anatoka hapo, dhambi ni tamu. Shida ya dhambi matokeo yake ndiyo baya. Wanafikiri pale Eden Pale Eden, wewe unadhani ya kwamba Hawa alikula tunda akalia? Ama alisikia utamu wa tunda? Alisikia utamu wa tunda. Sasa matokeo ndio yalikuwa shida. Wakati anaambiwa funga virago uhame Eden, hiyo ndio ilikuwa problem. Lakini matokeo yake ni kula tunda alilokatazwa. Mungu anasema msikule nguruwe. Si wanasema nguruwe ni tamu?
Ndiyo.
Na Mungu anasema usile
nguruwe.
Yaani kile Mungu anasema ndio kitamu. Kile Mungu anakataza ndio Usizini.
kitamu.
Si wanazini?
Wanazini sana.
Usi Goga gorogoro. Ameigonga gonga, ameigonga gonga. Si ni mwizi?
Ni mwizi.
Kwa maana anakuuzia, anakuambia anakuuzia makaa gorogoro Lakini ameboda gorogoro.
moja.
Amekuuzia gorogoro ama amekuibia?
Amekuibia.
Si ni mwizi?
Ni mwizi.
Alienda shule akafundishwa?
Alifundishwa.
Kuna shule iko hapa Mukuru kwa Njenga inafundisha watu kuiba makaa?
Hapana.
Wezi wamejaa huku, wezi. Wacha gari ianguke pale. Ndio utajua makanisa yote kumejaa wezi. Gari ianguke ya unga, si ndio? Ianguke ya unga. Unga zote zianguke hapo chini. Si ni za wenyewe?
Za wenyewe.
Sasa mbona watu wanabebaga? Ama waendagi kanisa hao?
Ni wezi.
Si wanaenda kwa kanisa?
Ni wanaenda.
Na gari ikianguka wanaiba unga.
Kabisa.
Walifundishwa? Kuna shule walienda?
Hapana.
Nataka kusema hivi. Una uwezo wako wewe kujitoa kwa hiyo shida yenye uko naye. Uko na shida, usijifanye hapo. Usijifanye hapo. Kila mtu anayenisikiliza hapa. Hata kuna wengine wanapiga watu ngeta hapa, hapa, hapa. Si wako hapa, wanafikiri wako mbali? Si wako hapa wamejifanya wanatusikiliza?
Wapo.
Si jioni watapiga watu ngeta?
Ndio.
Na si wako hapa wanasikiliza?
Kweli.
Sasa kwa nini wanashindwa kuacha ngeta, kupiga watu ngeta? Wewe unafikiri hiyo ni walevi wa hiyo. Ni walevi wa hiyo. Yesu anasema kile ambacho kiko kwenye akiba ndicho kinachoonyesha mtu ni wa aina gani. Akili yako, kile tunachoona nje, wewe ni wewe, uko hivyo, hujifanyi. Na ukijifanya, ni siku mbili tukujue. Biblia inasema usiue. Alafu Biblia hiyo hiyo inasema amchukiaye ndugu yake amemuua tayari. Wewe niambie, kwa hii soko, hii soko ukiuza sana, mtu aone pako panakuja wateja wengi, anasikia chuki tayari. Na sahi vile tunahubiri, sema wewe huwa unaingilia kanisa yetu. Sasa hiyo kanisa yenyu, kwa nini haijakusaidia kuacha hiyo chuki uko naye? Why? Kwa nini haijakusaidia? Biblia inasema usizini. Yesu anasema ukimwangalia mwanamke umtamani, umekwisha kuzini naye. Sasa unafikiri utafanya press up hawa wanawake ambaye saa hii hata kuvaa kwenyewe hawajui? Wewe unafikiri ni wanaume wangapi wanawatamani hapa kwa soko? Labda wanashukuru kukiwa giza, hawaoni vizuri. Lakini wakati wanapowaona wana mwanaume, ukipata ya kwamba saa hii mwanamke akipita mbele yako unamtamani, jua bado kanisa yako haijakusaidia kitu. Unatakikana wakati mwanamke amepita mbele yako akiwa amevaa mavazi ya kikahaba, badala umtamani, unaona kahaba akipita mbele yako, ambaye Biblia inasema kahaba ni shimo ndefu. Sasa ni nini kitasaidia watu wawe hivyo? Wawe hivyo ni wakati Yesu atakapokuwa ndani yao. Yesu anakuwa ndani yao kwa njia gani? Ndio swali. Nisaidie Wagalatia. Wagalatia 4 mstari wa 6. Wagalatia 4 mstari wa 6. Ninataka nikuonyeshe dhambi yako personal. Dhambi yako personal. Hakuna mhubiri ana uwezo wa kuiondoa, hata ahubiri dunia ipasuke. Kile ambaye natakikana kukuambia ni mahali gani Kuna hospitali ya kukuponya ugonjwa huo uko naye. Sasa shida unaenda kwa vioseki za watu ambaye wale wako hapo ni madaktari bandia, utapona? Unajua watu wanaogelea kansa, watu wanaogelea Ebola, watu wanaogelea ukimwi. Ukimwi wa kiroho ndio baya, korona ya kiroho ndio baya. Watu wanaenda kudungwa sindano wasife mwili huu ambaye ni mchanga. Huu mwili huu hata ufike miaka 100 utakufa, lakini kifo cha milele unaangaliaje? Kwa nini unataka tu kuangalia kifo hiki ya kawaida? Hii kifo ya kawaida Biblia hata haiti kifo, inaita kulala. Ni kama vile tutaenda usiku tulale. Wewe unafikiri ukilala vovovo, ukiamka asubuhi ulikuwa umekufa nusu nusu. Sasa kufa kabisa ni kama hivyo, utaenda ulale lakini ukose kuamuka kabisa kabisa, uamuke Yesu akija. Ni kulala. Wewe unafikiri kuna watu ambaye wako kaburini watajua wamekaa muda gani kaburini? Wataona tu kama walilala jana, na mtu ataamuka na mawazo aliyokufa nayo, ndio utaamuka nayo. Sasa ile kitu ambaye Mungu anataka kusafisha mawazo. Uwe mtu ambaye ana mawazo mema full time, uwe mtakatifu, ufanane na Yesu, ufanane na Mungu. Hiyo tu. Na ndio Mungu ameweka kanisa ili Yesu akuwe ndani ya kanisa, anitibu, akutibu, tukamilike zote. Lakini nyinyi badala muende kanisa la Mungu ambaye Mungu anapatikana ndani, Kristo anapatikana ndani, mnaenda makanisa ambaye ni Mungu roho yuko. Badala awasaidie, anawawekea sumu kabisa. Anawawekea sumu kabisa. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mhubiri wa kwanza, ndio naona jana. Hebu ondoa hii kitu kwa sababu hatuna nini. Tuende kwa ile nini yetu hapa. Niwaonyeshe. Ndio naona unajua Biblia ikisema usizini, usiibe, usiue, wacha niwaambie hizo amri hata uzikariri zote, hauna uwezo wa kuzitii, huna. Ndio naona Paulo alikuwa anasema, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi? Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi? Anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo. Sasa mahali Kristo anapatikana ndio nikueleze, si kitu kingine. Ndio naona jumbe hizi tatu hizi, hakuna jumbe hapa inaongelea ati kuna mtu alichukua bibi ya mtu. Kuna ujumbe iko hapa hiyo. Tulisoma jana tukaona ujumbe wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa yake imefika ya hukumu, alafu msujudieni yeye. Ibada hapa inaongelea ibada. Jumbe hizi tatu zinaongelea ibada. Shetani naye hana haja na mguu yako. Shetani ana haja na kukugeuza katika ibada. Akikugeuza katika ibada, utaishi katika dhambi, maana ibada hiyo haitakusaidia kushinda dhambi. Lakini Mungu anasema rudi kwa Mungu wa kweli, rudi kwa ibada ya kweli, toka Babeli, usimsujudie mnyama na sanamu yake, na usipokee chapa yake. Full stop. Hiyo ndio ujumbe wa kuokoa watu. Ukikubali jumbe hizi tatu hizi habari za vile unaenda na malaya, hutajua uliachaje. Vile umeshindwa kuacha bagi, utaweza kuacha, maana utapewa uwezo utokao juu wa kukuokoa wewe. Uache bagi, uache sigara, uache pombe, uache ukahaba, uache uchawi. Unafikiri utaacha uchawi ati kwa sababu umeenda kwa kanisa ukarukaruka? Unatoka huko ati umerukaruka leo mpaka nimeacha kuroga. Utaroga na uende urukaruke sade. Uende uroge tena, uende urukaruke sade. Hiyo kurukaruka ikusaidii kuacha uchawi. Mahali ambapo panahitajika upate utakaso wa dhambi zako ni utakapotoka kwenye ibada za uongo uingie kwa ibada ya Mungu. Ukiingia kwa ibada ya Mungu utapata Mungu ndani, na Mungu ndiye atakaye kuwezesha. Saa hii enda kwa duka, enda kwa duka, duka ambazo zinauzwa nguo, utapata leo nguo zenye zinauzwa leo Kwa maduka, yule ambaye alishona ni shetani. Shetani ndiye anachona. Na hizo nguo ambaye shetani anachona ndio watu leo wanaita fashion. Pea mtoto wako leo, mtoto wako wa miaka 6, 7, 8, mupe pesa aende kwa duka aje na nguo, ndio utajua kizazi kimetoka kwa Mungu. Atakuja na nguo za makahaba, ndio atakuja nazo. Na ukiamua leo hapa Mukuru kwa Reuben uuze nguo za wacha Mungu, utafilisika. Ukitaka kutajirika kama muuzaji wa nguo hapa Mukuru kwa Reuben, uza nguo za makahaba, maana makahaba ndio wamejaa Mukuru kwa Reuben. Si uangalie hata wakipita hapa, wewe uniambie ni mwanamke gani katika wanawake 10? Naomba uniambie wanawake wangapi watapita hapa na nguo ya kanisa? Wako nchi wanawake wa leo wakivaa nguo leo ili waonekane wamevaa, wanaangalia kama nyuma imebana. Zamani ukiona hiyo, wakienda kujiangalia kwa kioo. Zamani wanawake hawakuwa wanaangalia urembo wa kuonekana uso, walikuwa urembo wa ndani. Mwanamke mwema, mwanamke ambaye anatii mume wake alikuwa mrembo. Wanawake warembo leo ni wale wameshika nguo huku nyuma, wamekaza huku nyuma. Hao ndio warembo na ndio wanaume wanaoa leo. Ukitaka kujua mwanamke ni mrembo leo, angalia nyuma amekaza. Kuanzia kidole ni badia, sitting allowance badia, makucha si yake. Alafu wako kanisa wakirukaruka wakiambiwa pokea makontaina ya China, na huku nyuma ameweka box, na yeye ndiye muimbishaji wa kwaya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Nywele yenyewe si yake, ni badia. Siongelei wanawake kwa sababu wanawake ndio wawe hivyo. Shida ni wanaume. Mimi hata siwaulize wanawake kitu. Wanaume ndio problem. Maana Mungu alikuwa ameweka utaratibu hivi. Mungu ni kichwa cha Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Kristo ni kichwa cha mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Ukishindwa kuongoza mwanamke, jamii yako itapotea. Saa hii angalia, wanawake ndio wamebaki kwa Uori, wanawake ndio wamebaki kwa Kanyare, wanawake ndio wamebaki kwa Ng'ang'a, wanawake ndio wamebaki kwa yule mtu ako kule Mombasa anaitwa Ezekieli. Wanawake ndio wamejaa huko. Wanawake hao wewe unadhani ya kwamba hawana waume? Si wana waume kwa nyumba? Hata kama hawana waume, si wana baba zao? Baba zao wameshindwa kuongoza jamii. Makuhani, Mungu alichagua wanaume waongoze jamii. Wanaume wa leo wameshindwa kuongoza jamii. Mke wako anatoka kwa nyumba akiwa matiti iko nje. Wewe ni mwanaume saburi gani? Alafu anasema ati nilimtolea mahari. Wewe ulitolea mahari, alafu anatoa mapaja yote barabarani na ni mke wako. Mapaja iko nje na ni mke wako. Mke wako na mapaja iko nje ni malaya. Ni malaya. Ulioa malaya. Na kwa sababu ulioa malaya, wewe nawe ulioa malaya kwa sababu kitu ya kwanza, wewe hujawahi kusoma Biblia. Kwa hivyo msijide mkiongelea wanawake, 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 wanawake wamepotezwa na wanaume bububu wa dunia ya leo. Kwa hiyo tunapoongelea kama leo wanaume, tunaona kama kanisa la Mungu lingekuwa kama msikiti, hii jamii ingekuwa imenyooka, huyo hujawahi iona. Na ndio naona jamii ya Kiislamu haijaharibika hivyo. Wacha niwaambie, Waislamu wawe na dini baya, wawe na Mungu baya, lakini katika jamii yao imenyooka hivi. Unajiuliza nini? Enda kwa misikiti ya Waislamu, wanaume wamejaa huko kwa misikiti.
Kwa hivyo kama Qurani inasema Muislamu ajisitiri, mwanamke wa Kiislamu ajisitiri, angalia, hata kama wameharibika ni kidogo. Unajua, usidhani ya kwamba kusoma Biblia ndio ati wewe unasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, tunasoma Biblia, Yesu ni mwana wa Mungu. Inawezekana Waislamu katika ujamii, katika mambo ya kijamii wako mbele kuliko Wakristo mara 100. Enda polisi. Tuseme tu ni vile hawajui Yesu ni mwana wa Mungu. Tuseme ni vile tu wanakataa Biblia. Lakini kile ambaye wamefundishwa na Qur'ani wanakifuata kabisa. Why? Kwa sababu wanaume wote ukisikia swala Allahu akbar, Allahu akbar, wanaume wote wanakimbia. Wa kanisani waliacha wanawake wao na watoto waende. Wao wakabaki huku ni kuvuta sigara, ni kuvuta bagi, ni kukunywa chang'aa. Na wengine kutafuta pesa. Hizo pesa utazitafuta na mwisho utanunua kaburi. Zitafute tu. Utatafuta pesa na kizazi chako chote umepoteza. Hata upate dunia mzima hii iwe yako na upoteze uzima wa milele. Ya nini? Ya nini? Sasa kile ambaye naongelea leo ninasema hiyo ambaye imewalemea, uende kwa Kanyari, uende kwa Ng'ang'a, uende kwa Ezekieli, hutabadilika. Kama wewe ni mchawi, ni mchawi. Kama wewe ni mwizi, utakuwa mwizi. Utaenda kwa Ezekieli kutafuta miujiza, na ukipata miujiza hiyo ya Ezekieli badia, utarudi na wizi wako wa kuibia watu nini? Makaa na kilongi chako. Uko na kimini skati kiko hapa, umeenda kwa Uori. Ati nataka kwenda kuona miujiza, kiwete akitembea. Angalau watu wa Uori, isipokuwa ni vile wamedanganyika, wamevaa nguo ndefu na wamevaa na hawashuki nywele, wanafuga vitambaa. Hiyo kama ingekuwa hiyo ndio inapeleka watu mbinguni peke yake, basi watu wa Uori direct wataenda. Lakini shida, wamevalishwa nguo ndefu lakini wakafuata muogo. Problem. Problem. Wakafuata nabii wa uongo. Waislamu nao hivyo hivyo. Wakafuata nabii wa uongo, mambo mengine wakawa sawa. Tunatakikana tunyooshe maneno. Itanyooshwaje? Turudi kwa Mungu wa kweli, turudi kwa ibada ya kweli, tutoke Babeli, tutoke kwa mnyama. Full stop. Mengine wachane naye. Ndio mimi naambia wa SDA. Mimi kama SDA, kama SDA hawangekuwa kwa hii, wametoka kwa hapa, ningebaki kwa SDA. Singetoka kwa SDA ati kuna pastor alioa mke wawili. Singetoka kwa SDA ati kwa sababu kuna mwenye alipatikana bibi ya wenyewe amelala naye. Hiyo haiwezi nitoa. Haiwezi nitoa. Wewe unadhani ya kwamba utaenda gani? Hata kama ungekuwa wakati wa Yesu, ungeenda ya Yesu na iko na Yuda ndani, ungehama. Dhambi ya mtu isikutoe kwenye kundi la Mungu. Kile kinatoa mtu kwenye kundi ni wakati kanisa limetoka kwa Mungu wa kweli, likatoka kwa ibada ya kweli, likajiunga ndani ya Babeli. Lilipojiunga ndani ya Babeli, Mungu anatoa ujumbe, tokeni Babeli watu wangu, rudini kwa Mungu wa kweli, watu wangu, rudini kwa ibada ya kweli, watu wangu, msishiriki na mnyama. Sasa watu wengi hapa wameenda kanisa miaka yote, ukiwauliza Babeli ni gani, Babeli ni gani, hawajui. Mnyama ni nani, hawana habari. Sasa kama wewe una habari mnyama ni nani, ina maana uko kwake bila wewe kujua. Na ndio naona ukifuata mkutano huu tutakujulisha mnyama ni nani bila kukupembeleza. Tutakwambia Babeli ni nini bila kukupembeleza. Na tulikuambia jana utatu ni Mungu badia, Jumapili ni ibada badia, na wote mkakimya. Kwa hivyo kama uko Jumapili na uko kwa utatu, mumebaki tu na nyimbo na nyinyi wenyewe kubaki na madhambi zenu hapo. Ndio naona mtakuwa na utatu, alafu muwe wanakwaya. Mkiwa wanakwaya mtakulana humo humo kwa kwaya, mtakulana. Mtu mmoja wa kwaya akiwa na ukimwi, nyote mnakuwa na ukimwi. Si uende ufanye uchunguzi.
Ende ufanye research uone. Watakulana kulana kulana kwa kwaya. Lakini ikifika siku ya kwaya, wataiba kwaya wakiwa na chorister mzuri sana hapo mbele yao. Wataiba kwaya wewe, wataiba kwaya wewe. Lakini baadaye ikimalizika jioni, basi huyu anakula huyu, huyu anakula huyu hapo kwa kwaya, na ujue ni mabibi za watu na waume za watu, lakini bado wameoana hapo kwa kwaya tena hapo. Wewe unadhani ni nini? Hata uende hapo na kiboko, uende hapo na nyahunyo, hutawasaidia hiyo. Shida ni kwamba wako kwa ibada batia hiyo tu. Hata ushinde ukiambia wanawake hapa, msivae longi, msivae miniskati, huwezi. Maana leo ukivaa nguo ya kanisa kwa jamii ya leo, wewe ni mshaba. Vazi la kanisa kwa jamii ya leo, wewe ni mshaba. Sasa utakujaje kuvaa vazi ya Biblia yenye leo ni ushaba bila kugeuzwa akili? Akili igeuke. Uliza mtu anavuta sigara. Mwenye anajuta. Anasema naomba niache sigara. Muulize kama anawezaga. Anaiba hapo wimbo, nitaacha kesho. Nitaacha kesho kutwa. Nitaacha kesho. Anaiba hiyo wimbo. Waulize si wako hapa. Ndio utajua dhambi kuacha si uwezo wa mtu. Kwa hivyo mimi siwezi leo ati nikulaumu ati kwa sababu hiyo dhambi uko naye. Mimi kile nakwambia ni hii, ingia kwa ibada ya Mungu ya kweli, upate Yesu ndani, upate Mungu ndani. Mungu anasema, hebu soma hiyo Galatia 4:6 sasa.
Galatia 4:6, Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
na kwa sababu nyinyi sasa mumekuwa wana,
Mungu
mwanawe wapi?
Mioyoni mwetu.
Unaposikia moyo, moyo, najua watu wanasema moyo ni hii inapiga damu. Hii inapiga damu si moyo inayoongelewa na Biblia. Si uende uchije watu ambao wamekufa kwa kaburi uone kama hawana hiyo. Ongelea moyo, mindset. Roho wa Kristo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Kuweni na akili hiyo hiyo ambayo ilikuwa akili ya Yesu. Simple. Utawezaje kuwa na akili ya Yesu? Uende kwa uori. Repent and holiness. Repent and holiness. Ukimuuliza basi holiness ni nini? Anaanza kusema holiness ni kuamini Yesu. Biblia inasema holiness, mtu ambaye ni holy anashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ujue zile amri za Mungu zile 10, hizo ndio mapenzi ya Mungu. Unatakikana ukipimwa kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, hakuna hata moja inakutoa makosa. Na Mungu peke yake, Mungu peke yake ndiye huwa anaweza hasivunje hata moja. Yesu kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu, ana asili moja na Mungu, alikuja duniani hakuvuja hata moja. Alafu watu wanakuambia alivunja Sabato. Alivunja Sabato, sasa simtangaze ni mdhambi. Si dhambi ni kuvunja sheria? Si mnasema Yesu alivunja Sabato? Sasa tangazeni Yesu ni dhambi, ni mdhambi. Si alivunja Sabato mnadai? Biblia inasema Yesu ni mtakatifu. Katika amri zote hakuvunja hata moja. Mungu ni mtakatifu, amri zote havuji hata moja, na hakuna mtu wa mwili. Hawa hapa Mukuru kwa Reuben wanaweza tii amri ya Mungu kwa uwezo wao. Paulo anasema mwili unapigana vita na roho. Amri za Mungu ni za rohoni, zinapigana vita na roho, zinapigana vita na mwili. Ndio mwili unatakikana ufe. Injili inaua mwili wa dhambi, inaua tamaa zote za dhambi, inakuwa hai katika roho. Wewe umewahi kuona mtu ambaye anaenda mochari? Si mochari kuna kuwa watu wamekufa. Watu mochari ambaye wamekufa. Umewahi kuona mochari yenye iko na ya wanaume na ya wanawake?
Hamna.
Lakini ukienda ICU ambaye watu wamelala ni wagonjwa, si kuna ya wanaume?
Ndio.
Si kuna ya wanawake?
Ndio.
Kwa nini wasiwekwe moja na ni wagonjwa?
Ndio ndugu asisikie vizuri, amusubue mudada. Anaweza kusikia vizuri aende akasubue mudada usiku. Ndio naona wanawekwa yao yao. Lakini mochari ni moja na wanaachwa wakiwa uchi. Wewe niambie, bibi yako atolewe uchi, atolewe nguo, mimi nitolewe nguo, huyu naye atolewe nguo, bibi mwingine ya nguo, tufungiwe kwa nyumba moja na zote hatuna nguo. Ukuja asubuhi ndio utapata kitakachokuwa huko. Lakini mochari tunawaacha hawana nguo, tunaenda tunalala na hatusumbuki na hawana nguo, na ni wanaume kwa wanawake.
Wanawake.
Swali, kwa nini wamekufa? Ndio Biblia inasema lazima ufe mwili wa dhambi, ufe. Injili inaua mwili huo. Yesu anapoingia ndani yako anaua tamaa zote, zinakufa na haziwezi kukufa. Hutapatana na Yesu kwa Kanyari, hutapatana na Yesu kwa msikiti, mpaka uingie ndani ya kanisa la Mungu umpate Yesu, ndio upate badiliko la maisha, uende mbinguni.
Amina.
Ni ukienda tu ati kwa Kanyari uambiwe ati pokea container ya China, hujawahi kuuza hata jugu, alafu unataka container ya China, hata utawezaje kumanage? Unafikiri huyu mama huyu anauza hizi samaki huyu, ukuje hapa umwekee hapo Prado yenye inatakana mafuta ndio itoke hapa iende Kisii ama iende kule Ujaruoni, inataka 20,000, atatoa wapi huyu? Si unampea stress bure. Na ukienda hapo vile anauza hiyo samaki zake, ukienda kwake usiku saa 6, enda umuite uone kama ataitika. Amelala ameng'orota huyu. Lakini enda kwa wale wanadhani ati wako na pesa, wako na maprado, wako na manyumba, ukigoka hivi kakaka, anaenda ward, ni mgonjwa, ameona amekujiwa. Alafu nasema ati kubarikiwa ni pesa. Kubarikiwa si pesa. Paulo anasema tunatosheka na kile tuko nacho. Hiyo ni baraka kubwa. Wanafikiri kubarikiwa ni nyumba? Wanafikiri hawa watu wote wamejenga manyumba huku wamebarikiwa? Kuna walioua mtu wakalipwa, wakanunua gari. Unadhani kila mtu ako na gari ati alibarikiwa na Mungu? Shetani aliambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hizi zote, zitakuwa zako. Yesu hakumwambia ati si zako. Yesu alimwambia si zako? Yesu alimwambia inafaa kumsujudia Mungu. Kama ingekuwa si zake, Yesu angemwambia si zako. Lakini hakusema hivyo. Shetani anaweza kuwa na mali. Sasa akiwa na mali, amebarikiwa? Kubarikiwa, Paulo anasema nilipomfahamu Yesu na nikamjua na nikajua uzuri au mambo mengine yote niliyahesabu kama mafi.
Amen.
Alafu nyinyi mnasumbuka ati wewe mama kama huyu hapa ameuza samaki zake, amepata faida ya 500, akichanganya 500, 500, 500 kwa mwezi, anaweza kufanya mambo makubwa. Lakini ati sasa kwa sababu yeye anauza hapa, anasema nimerogwa. Umerogwa na nani? Ati uende kwa Kanyari, kila mtu akienda amerogwa. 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 Kwa Ng'ang'a amerogwa. Amerogwa. Kwa Ezekieli ati amenyang'anywa nyota. Ati sasa Ezekieli ndiye ananirudisha nyota. Ati nyota yako ilikuwa imeibiwa, sasa nimekuja. Ubavu. Watu waache ujinga wa kiroho. Na ujinga huo ni kukosa kwenda kwenye kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni shule ya kuwatoa watu ujinga. Huwezi kuwa kanisa la Mungu ukauziwe mafuta. Ati mtu anakuja ananunua vitambaa hapa 50. Akifika kwa kanisa, kitambaa alinunua 50. Ikifika kwa kanisa, 500, 500. Kuna business ina shida hiyo? Uori amekuja miaka ngapi? Saa hii boma ya Uori ni milioni 220. 200 hadi 220 million ndio boma ya Uori. Lakini wenyeji wake, washirika wake, wengine wanaenda na silipasi ya blue na ya red, hata kiatu hawana. Hata saa hii kuna matope hivi. Ati mimi naendanga kanisa la Repentance and Holiness. Alafu anaambiwa toka hapa uende kwa mkutano ya Nakuru. Mkutano ya Nakuru kuna kiwanja ambaye Uori atakuja. Wewe unampata ako na watoto, amebeba safuria, amebeba jiko, ati ameenda kwa mkutano ya Uori ya siku 3. Uori akija, yeye anaenda kwa lodging analala. Nyinyi huko na masufuria zenu huko mnangojea Uori akuje awaambie kiwete ametembea.
Bure kabisa. Wengine wanaenda ati milimani, huko milima wamejeba mashimo, ati wanaenda kuomba huko ndani. Alafu unapata wameandika tu karatasi ati kuna mtu ambaye amenikosea, Mungu nataka umuue. Na Yesu anasema mpende adui yako. Uko kwa marau, uko kwa mashimo huko, ati anasema Mungu auwe. Na Mungu anasema mpende, muombe. Wewe unaandika karatasi Mungu umuue. Labda unaomba shetani kwa hiyo mashimo zenu huko. Bure kabisa. Watu warudi kwa ibada ya Mungu. Watu watoke Babeli. Babeli ni kuchanganyikiwa, confusion. Makanisa ya Jumapili ni Babeli. Endeni polisi. Si hata Tanzania walienda. Si watavuka tu niende nyumbani, niende mahali ingine nikahubiri. Sijamaliza. Makanisa yote ya Jumapili ni Babeli. Na ndio unaona wachungaji wenu kimya, hawawezi kuja hapa. Hawawezi kuja. Siku moja wakuje waweke mkutano, waseme sisi ni Babeli, na waweke viti kama hii. Uone kama hawatavuga kwa ajili ya kuwanyamazisha kwa maandiko. Wavuge mkutano waende. Sasa wangekuja wao waseme huyu Dasha amekuja kuhubiri hapa, anawadanganya. Anasema ibada ya Jumapili ni uongo, ibada ya utatu ni uongo. Wa SDA wana utatu huo, wako na pastor wanalipa mshahara, ameenda theolojia amesoma, na ako kwa nyumba amenyamaza saa hii, na tuko hapa. Na baadaye mwisho wa mwezi watampa mshahara. Huo mshahara ndio ako na haja naye, hana haja na wewe. Kama angekuwa na haja na wewe, angekuwa saa hii akikudefend usiende na mafundisho haya. Sasa huyo anaitwa mchungaji wa mshahara ambaye kondoo si mali yake. Ndio unaona leo wachungaji wa leo ni kama Yuda. Yuda alikuwa wa mshahara, alikuwa anang'ang'ania kuweka pesa ya ministry ya Yesu, lakini hakuogoka. Ndio baadaye akaenda akamsaliti Yesu. Ndugu zangu, kuna mtu ana swali anaweza kujiuliza leo. Nataka kumaliza mimi. Nataka kumaliza. Kesho Mungu akitujalia nitarekebisha hiyo projector. Tumepata ya kwamba tumepata moto huko na inafika hapa vizuri. Shida tu ni projector ambaye ni kama ilikuwa na vumbi. Sasa inaenda kuwaka, ina hang. Kwa itaenda tu ipigwe vumbi prr, kesho itakuwa sawa. Kesho sasa kama tungekuwa leo na projector, maneno yenye nawaambia ningekuwa nawaonyesha yote nimeweka hapo. Sasa kesho ndio nitawawekea yote hapa. Hapa. Mungu atujalie mvua ipungue, tuwe na muda mzuri. Tuwe na muda mzuri. Maana hapa lazima ieleweke. Mpaka ieleweke. Watu wa saa hii watu wamesoma. Si kama zamani watu hawakuwa wamesoma. Saa hii watu wamesoma na wana akili mzuri, wanataka prove your argument. Waislamu waiteni, si wanakujaga hapa, wapieni wakuje. Hii Qurani mnaona si kitabu ya Mungu hii. Kwanza sikia. Hebu chukua hii Qurani, isomee Qurani 2:97. Leo natangazia Waislamu, Qurani hii si ya Mungu. Kesho muje muitetee iwe ya Mungu. Alafu chukua hii gia ya Farisi hii. Hii ya Farisi. Wewe tushughulie 2:97, alafu yafungue 72 74 24. Asoma hiyo wewe.
2:97 Quran inasema.
Inasemaje?
Sema.
Muhammad sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Gabrieli,
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qurani moyoni mwako.
Kumbe Qurani imeteremshwa na aliyekuwa adui wa nani?
Wa Jibril.
Jibril ni malaika Gabrieli. Aliyekuwa adui wa malaika Gabrieli ndiye aliteremsha nini?
Qurani moyoni mwako.
Kuna kitu nimeongeza hapo?
Hapana mwalimu.
Kuna kitu nimeongeza hapo?
Hapana mwalimu.
Sasa Mungu anaweza kuwa adui wa malaika?
Hapana.
Hawezi. Huyo ni shetani, adui wa malaika. Na inasema ndiye aliteremsha nini?
Qurani.
Qurani. Nisaidie Qurani 74:24, tafsiri ya Farisi. Waislamu waambie tumetangaza leo Qurani sio kitabu ya Mungu. Waje kesho waitetee. Uone wote wakienda kwa msikiti kujificha.
74:24 Qurani inasema.
Inasemaje?
Na akasema.
Akasemaje?
Hayakuwa haya.
Hayakuwa haya
aliyokuja nayo Muhammad.
Aliyokuja nayo Muhammad.
Ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Kumbe Qurani ni Imenukuliwa kwa wachawi wa zamani, Unaona leo ukiwa kwa msikiti ukatoka Uislamu, wanasema man badala dinahu fakturuhu.
Uchawi. wakubwa wa zamani.
Ukimfanyia Muislamu jambo, ataenda asome Qur'ani. Kuna sura anasoma, anasema Yasin. Wanakusomea kama wewe hauko ndani ya Yesu, wanakuharibu akili. Ndio unaona ukienda mahali Waislamu ni wengi, Islamic territory, utapata mawasimu wengi ni Qur'ani na waharibu akili. Yeah? Ende ukafanya hiyo research. Mahali kuna Waislamu wengi, kuna mawazimu wengi. Hii Qur'ani ni uchawi. Inawaroga. Ukisomewa na unaiamini, majini wanakuja wanakupagawa. Unapagawa. Naomba ndugu zangu, kama itawezekana, kwa sababu huu mkutano unataka nguvu za Mungu. Huu mkutano unataka umoja wa nguvu. Kama itawezekana, mkaribie hapa tuombe. Tuombe, mkaribie hapa tuombe, ili shetani ambaye anataka hapa pavurugike, pavurugike, msielewe. Kwa umoja wa maombi ambaye tutakuwa naye hapa, tuweze kupata ushindi mkubwa.
Amin.
Kama wewe uko pamoja nasi na hauna unafiki, tafadhali kuja. Karibia tu hapa, tutaomba tu kwa umoja. Kama tuko na wewe na hauna unafiki. Kama tuko pamoja na hauna unafiki, kuja. Na tutakapokuwa tunaomba dua hii, wewe kabisa kabisa kwa moyo wako utie nia ya ukweli, tuweze kustahimili. Shetani anatumia nguvu zote kuona mahali popote anadanganya watu, hapataguswa. Lakini kwa uwezo wa Mungu tutaguza ngome zake na tutafaulu. Lakini kitakachofanya tufaulu ni nguvu za Mungu. Hatuna nguvu zetu sisi. Mitume walihubiri, walikuwa wanapelekwa jela, milango inafunguka. Wanaomba, milango inafunguka. Tutamshinda shetani kwa uwezo wa Mungu peke yake. Na nyinyi ambao mnaona, mnakuja mnasikiliza mpaka masaa haya, sio nyinyi. Mungu ana nguvu zake zilizo ndani yenu zinazofanya muelewe. Wewe unafikiri ni wangapi wanaelewa? Si wengine wanaona kama wanatukanwa. Wengine wanasema ai, tunaingiliwa sana, ile si mahubiri. Badala wahubiri Yesu wanatuingilia. Ni kama vile Mungu alipokuja kuleta amri, kuna watu walikimbia wakasema tumesikia migurumo. Lakini kuna wale walisikia Mungu akisema amri ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wengine walisikia ha, ni magurumo, wakakimbia. Kwa hivyo mumechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kulibeba jina lake katika hapa Mukuru kwa Reuben na kwa hii Kenya na nje ya Kenya. Lakini njia ambazo Mungu atatumia sijui, lakini Mungu ana njia zake. Nataka tuombe. Unasema kuna mtu ana swali? Oh, kuna mtu ana swali eh? Haya basi, wacha tujibu swali. Haya, mtu asiende na swali. Mpe mic. Mpe mic. Ehe, habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Dasha.
Naitwa Chalo.
Charo. Swali yako gani?
Sasa kutoka tukiwa ndogo.
Naam. Ndio.
Tulikuwa tunaambiwa David alidansi mpaka manguo zikararuka.
Daudi aliiba mpaka nguo zikatoka.
Kabisa.
Naam.
Sasa hiyo ni funzo ukweli ama ni la uongo?
Hakuna andiko kwa Biblia linasema Daudi aliiba nguo zikatoka. Hilo andiko kwa Biblia hakuna. Mtu akikupea hilo andiko, mwambie mimi niko na 1000 nitampea. Ati Daudi aliiba nguo zikatoka. Hilo andiko kwa Biblia hakuna.
Swali la pili.
Naam.
Sasa kuna hii yenye wanasema tunaambiangwa ama tunasikianga ukikufa sasa katika uzima wa milele.
Ndio.
Kuna ufalme wa milele. Na kuchomwa. Sasa Jehanamu.
na kuna jehanamu. Ndio.
Sasa hii ya kuambiwa utachomwa, unajua tukiwa ndoko, kutoka tukiwa ndoko, hata wenye wako hapa funzo wenye anajua. Mungu, mimi ni upande wangu. Mungu atakuaje anachoma, tuseme kindole, hii kindole inachomeka leo. Hii hivyo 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 hivyo.
Hatunahisi kuchomeka milele na milele ukufi.
Sasa swali liko hapo. Sodoma na Gomora walichomeka. Hiyo sasa hiyo funzo na hii yenye tunajua ni ipi la ukweli?
Wale ambao wanafundishwa watu wataenda jehanamu waugue na hawatawahi kufa, wataugua milele, wanafuata fundisho la shetani linalopatikana Mwanzo 3. Mungu alikuwa ameshaambia Adam na Hawa, mkila tunda mtakufa hakika. Kwa hivyo mwenye dhambi atakufa, Mungu alishasema. Shetani akaja baadaye akasema mkila tunda mtafanana na Mungu, mtaishi milele. Kwa hivyo shetani anafundisha mwenye dhambi hatakufa, na Mungu anasema mwenye dhambi ataku. Sasa ukisikia mtu anasema wenye dhambi wataenda jehanamu na wenye dhambi watakufa, kwa hivyo jehanamu wataenda, watachomwa, wafe na wamalizike na waishi milele bila kuonekana tena. Ndivyo ilivyo kwa Biblia, lakini ni somo ambayo nitalifundisha kwa siku yake. Ndio naona sitaki kulitolea maandiko kwa maana nitalifundisha kwa siku yake likiwa somo mzima. Alafu wale watakuwa na maswali watauliza.
Swali la mwisho sasa.
Ndio.
Katika Romans 8:8.
Warumi 8:8. Aya, mpe asome.
Warumi 8:8.
Warumi 8:8.
Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Inasema Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
ndio. Twende.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
safi, Kwa nini?
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Aya, mpe maiki.
Sasa hiyo ni swali nimeuliza. Sasa upande wa chakula.
Ndio.
Nimesikia ukisema mtu akikula nguruwe hivyo.
Naam.
Hii ni mwili.
Ndio.
Na hii mwili yenye inasemwa na Biblia, hii yenye tunakula, tuseme chakula, upande wa chakula sasa.
Ndio.
Ni same na hiyo.
Mungu anasema mwili anafuata mwili. Kwa mfano wewe sasa hivi umezaliwa katika mwili ule wa Adam. Zile vitu ambavyo Mungu amekataza ni za rohoni. Akikwambia usile nguruwe, usizini, usiibe, hayo ni mambo ya rohoni. Ukiwa mtu wa mwilini utaweza kuyatii haya ya Mungu. Tuna Mungu anakupa roho wake ndio uweze kutii yake.
Na kuna katika hii Biblia kuna funzo lingine inasemanga chakula ni kwa ajili ya tumbo. Sasa nayo hiyo, sasa kama chakula ni kwa ajili ya tumbo,
unaweza kunywa hiyo maji inateremka hapo na itaenda kwa tumbo?
Hapana.
Kwa nini usikunywe?
Ile mali ni chafu.
Si itaenda kwa tumbo. Kwani itaenda wapi? Itaenda kwa akili? Si itaenda kwa tumbo? Sasa hiyo ni vitu ambayo watu wanatumia vibaya. Mungu anapoongelea chakula, ashasema chakula ni gani. Si kila kitu. Mungu hajasema kinyonga ni chakula. Kinyonga saa hii ukienda upikie watoto mtakufa. Na ni mnyama. Kwa hivyo ukitaka kujua chakula, kwanza soma Biblia. Biblia inasema chakula ni nini? Unaona eh? Mungu, hebu nipatie Mwanzo 1:29. Kwanza Mungu pale mwanzo alikuwa ameshasema ya kwamba chakula ni gani cha wanadamu. Na tunaona watu leo wana magonjwa sababu wameacha chakula wakala zile vitu ambaye si chakula. Sasa wamegojeka, maana Mungu alikuwa ameweka chakula ambayo watu wanakula kama dawa. Sasa hivi watu wanakula dawa kama chakula sababu wamekosa kula chakula kama dawa. Unafikiri utakula nguruwe alafu ukose kukunywa matembe? Soma hiyo.
Mungu akasema, Tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Akasemaje? Ndio. Safi. Twende. Na kila mti Endelea.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani.
Unaona Mungu anasema hiyo itakuwa ni chakula chenu. Kuna ile vitu ambayo Mungu amesema ni chakula na anazitaja. Sasa hizo ndio unatakikana ule ni chakula. Lakini kila Mungu amesema ni najisi, si chakula. Sasa nguruwe Mungu amesema na nguruwe ni najisi. Sasa itakuwaje tena chakula na ni najisi? 11:7 Walawi. Sasa watu sasa wanakuja wanageuza kile ambayo Mungu amesema ni najisi, wanasema ni chakula. Hata Yesu alisema kila kitu kijacho kwa tumbo kinaenda chooni, hakiwezi kumdhuru na hakunywi sewage.
Biblia inasema, Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Inasemaje? Na nguruwe, Soma vizuri, ni chakula.
Yeye ni najisi kwenu.
Si chakula.
Yeye ni najisi kwenu.
Sasa utageuzaje tena ikuwe chakula? Na Mungu ashasema ni najisi. Tena anasema mwenye anakula nguruwe na mwenye anakula panya hakuna tofauti. Kama unakula nguruwe, anza kukula bea, anza kukula panya. Kama unakula nguruwe 61 66 16 Isaya. Kama unakula nguruwe, kula hata panya.
66:16 kitabu cha Isaya. Kwa maana Bwana Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili.
atateta. Twende.
Kwa moto na kwa upanga wake.
Safi.
Nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Wale
watu wale wajitakasao, na kujisafisha katika bustani.
naam,
Nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
1 2 3 asema Kwa hivyo mwenye anakula panya na mwenye anakula nguruwe na mwenye anakula machukizo wataingia shimo
moja.
Si hiyo ni andiko? Umeelewa brother? Aya, mpe mic. Umemaliza eh?
Sasa mi huwa nasoma soma Biblia.
naam,
Kuna sijui ni Petero ama ni nani alikuwa safarini, akaenda akalala, akaonyeshwa wanyama wote.
Matendo ya Mitume 10. Sasa wewe nikuuliza kwanza kabla hujaenda hapo. Huyu mtu mmoja anajaa, anataka kula, si ndio? Alafu analetewa ng'ombe, busi, nguruwe, nyoka, nini, anaambiwa chija ule. Unaweza uchije ng'ombe ukule, uchije busi ukule, uchije nguruwe ukule, mtu mmoja. Inawezekana?
Hapana.
Sisi sasa unatakikana kujua kwamba si hiyo Mungu hakuwa anaongelea hiyo. Mungu alikuwa anatumia hawa wanyama kama mfano tu. Mbe usikie. Hebu soma ni 10 ngapi? 15.
Matendo ya Mitume
10. Hebu anzia 15, 10, 15
15 Biblia Takatifu inasema. Sasa basi, peleka watu Yafa.
Hebu soma 10, 10, 10.
10 10 inasema. Inasema hivi.
Ndio.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Ndio.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Roho yake ikazimia.
Akaona mbingu zimefunuka, na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
Ndio.
Inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama.
Hebu mpe maiki kwanza. Sio unasikia ilikuwa aina zote za wanyama. Na ni kitu gani alikuwa naye?
Njaa.
Na analetewa aina zote za Alafu naambiwa chiji yale.
wanyama.
Unaweza kula wanyama wote mtu mmoja? Hauwezi. Sasa ndio nasikia ni maono anaonyeshwa. Sasa hiyo maono anatakikana kutuambia ilikuwa maana gani? Maana watu wanatumia hiyo maono wanakula nguruwe. Sasa hapo inasema wanyama wote walikuwa hapo, hata nyoka. Sawa, hata kinyoka. Sawa, Kwa hivyo kama ni hiyo wanatumia wale nguruwe wakule hata kinyoka. Wakule hata nyoka, wasikule tu nguruwe peke yake. Sawa eh?
Sawa.
Hasoma 28.
10:28 Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa Wa taifa lingine.
ndio taifa lingine. Ndio.
Wala kumwendea.
Maliza.
Lakini Mungu amenionya.
Mungu amenionya.
Nisimuite mtu awaye yeyote mchafu wala najisi.
nani Lakini Si ndio?
kwa mataifa.
Si nguruwe ilikuwa hapo. Mpe mic, umeelewa?
Kabisa.
Sasa watu wanaokula nguruwe ni mambo yao, si Biblia. Biblia hakuna mahali anasema mtu ale nguruwe. Na hizo vitu zote zina madhara yake. Tutakuja kusoma baadaye.
Sawa.
Asante. Haya, kuna mwingine ama tuombe sasa? Haya, tuombe. Okay. Jambo.
Jambo sana.
Naitwa Ndasha, karibia pale ndio aweze kusoma.
Naitwa Collins.
Collins Makoha.
Makoha. Mimi ningependa kuuliza tu hii mambo umesema ya ibada ya, naona unaongea ya Sabato ibada ya Sunday.
Ndio. Ndio.
Sasa ningependa kuuliza tu juu naona ni kama unasipinga zote. Sasa ni ibada gani ambayo tutaendana nayo?
Mimi sipigi Sabato ya Mungu. Napinga makanisa iliyo na uongo. Kanisa la SDA wanakubali Sabato, lakini wako na utatu. Siwezi kukuambia wenda hapo. Sawa eh?
Sawa.
Kanisa la Mungu nimefundisha ni watu ambao wanakubali ukweli. Kwa hivyo sasa hivi vile tuko hapa, tukikubaliana sasa saa hii, tutaamini tu ukweli hapa. Tuseme ya kwamba kuanzia leo tuko hapa. Hilo ni kanisa langu la Mukuru kwa Reuben. Tuko pamoja? Si ati nianze kukwambia manyumba pale imeandikwa majina. Ndio unaona watu watatoka kwenye madhehebu, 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 wajiunge katika kundi ngapi? Moja. Ndio unaona sasa tulipoanza kuhubiri kuna watu walisikia na wakatoka kwenye madhehebu yao. Sasa wakatafuta mahali kuna shule hapa inaitwaje? Kwa Reuben Secondary School.
Wakapewa hapo darasa moja. Sasa kila Sabato ikifika, Jumamosi ikifika tu kutoka saa 2:30 wanashidaga hapo. Wanashidaga hapo. Sasa wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Maana hatutaweza kuabudu Mungu katika na roho na kweli tukiwa kwa hiyo madhehebu imeasi. Umeelewa?
Naelewa.
Kwa hivyo siongelei kuhusu siku. Naongelea kuhusu ibada ya Mungu ya kweli. Maana tukisema ni siku, hata yule Yesu wa Togereni ikifika Jumamosi kwake ni Sabato. Kwa hivyo tukisema ni Sabato tunaongelea, hata huko kwa Yesu wa Togereni basi tutaenda.
Haya, kitu kingine ni hii yenye umesema huenda wachungaji hawakuja hapo ku challenge mafunzo yako.
Naam.
Juu maybe wameokopa unaongea ukweli.
Naam.
Lakini mimi naweza sema my pastor, mimi ni mshirika wa Sunday school, wa Sunday. Nashiriki kanisa ya Back to Holiness iko tu hapa Njenga.
Naam.
Sasa mtumishi wangu anaweza kuwa maybe ameshikika kazini juu ni mtu anafanya kazi. Sasa kukosa kuwa hapa itamaanisha kwamba ameokopa kuleta challenge.
Unajua sasa kama si huyo, sijaongelea huyo wenu, maana huyo wenu si peke yake.
Unajua Venye umeongea umechumulisha.
si wako wengi tu. Wale ambayo wako. Hata wewe sasa. Wewe unafuataka mchungaji ama unafuata Mungu? Wewe.
Mimi nafuata mafundisho Mafundisho ni ya Mungu.
ya Mungu ama ya mchungaji? Haya, sasa tuambie sasa. Jumapili ni ibada ya Mungu iliyo katika Biblia?
Jumapili hiyo ni siku kama Wakristo sisi wa Sunday tumetenga.
Mlitoa wapi?
Ni siku tu tumetenga kwa ajili ya kumwabudu.
Kwa hivyo mlitenga nyinyi, si ndio?
Ni siku ya Wakristo tumetenga.
Haya, hebu kaa hapo chini. Kaa kidogo. Kaa kidogo hapo chini. Nikuonyeshe kitu sasa. Sasa watu kama hawa ndio wazuri, watu wabaya wanajieleza. Sasa naomba unisaidie kitabu cha Mathayo 15:8. Sasa nataka nikufundishe kitu blasa. Ni kweli mlitega, hata mimi sikatai. Alafu kuna kitabu kiko hapo hapa chini hapa. Hapa hiki hiki hiki. Alafu nataka nikuonyeshe si kutega mlitega. Nitakuonyesha mwenye aliwatengea. Maana wewe ulizaliwa ukapata iko. Sasa ukisema mlitenga, wewe ulizaliwa ukapata iko. Sasa mlitenga na nani? Na ulizaliwa ukapata iko inaendelea. Na unasema tulitenga. Ulikuwa hapo? Hebu soma hiyo tusikie.
15:8 Mathayo.
Ndio.
Watu hawa uniheshimu kwa midomo.
Biblia inasema kuna watu ambao wanamheshimu Mungu tu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Ehe.
Inasema Nao waniabudu bure.
ndio. Kuna watu wanadai wanaabudu, wanasema wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa sababu mafundisho yao ni wanadamu wamefundisha, yeye hajafundisha. Sasa wewe ukituambia ati Jumapili mumetega, si nyinyi wanadamu tu mumetenga. Mnatakikana kujifundisha kwa Yesu, si nyinyi muweke yenu. Unaona eh? Sasa wacha nikuonyeshe mwenye aliweka. Mpe hiyo kitabu hiyo. Ukurasa wa 225. Ukurasa wa 225. Kuonyeshe mahali kuna mahali pameandikwa hapo. Kwanza unisomee hapo juu. Unisomee hapo juu. 225 kichwa chake kinasemaje?
Missionary samahani mwalimu, samahani. 225 ukurasa. Kitabu hiki kimeandikwa The Church and the Roman Emperors.
Imeandikwa hapo juu. The Church and the Roman Emperors.
Ndio.
Sasa kuna sehemu imeandikwa remain the official residence of the popes. Remain the official residence of the popes until the 14th century.
Ndio mwalimu.
Naam.
Remained the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday.
A day
of rest for the service of God.
Hebu mpe maiki sasa nikuonyeshe. Hiyo ni history sasa. Ni history. History inatueleza Sunday ndio iwe public holiday. Nani aliweka? Anaitwa Constantine. Alikuwa emperor wa Kirumi. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Sunday worship as a public holiday, a day of the service of God, Constantine. Sawa eh? Ndio naona benki zote Kenya hii zinafunga Sunday. Hizo benki zinakuwa kanisa?
Sasa kwa nini wanafungaga Sunday benki? Kwa nini hawasifungue wao? Maana hawaendi, wao si wa kanisa. Kwa mfano ukienda kwa mfano Eastleigh, si Eastleigh huko kuna Waislamu, si wako na benki zao huko, si ibada yao ni ya Friday? Kwa nini wanafungaga Sunday wakati wao ni wa Friday? Na wana benki yao kabisa ni yao, lakini Sunday wanafunga. Umejiuliza kwa nini? Sunday ni siku inayoonyesha mamlaka ya Roma. Ukitaka kujua Roma inatawala ni Sunday worship. Sunday as a public holiday. Hiyo ndio inaonyesha. Ndio unaona dunia mzima Sunday hakuna ofisi ya serikali inafungiliwa. Alafu na nyinyi mnachukua Biblia mnakimbia hapo kanisa. Lakini watu wa Biblia ikifika Sunday ambaye ni siku ya kwanza ya juma, wanachukua jembe wanaenda shamba. 16:12 Marko, wanaenda shamba. Sasa huyu akaja akabadilisha. Ndio unaona kwa mfano wewe, si uko na saa? Saa yako ikiandika moja, utasema ni saa ngapi? Tumia maiki. Utasema ni saa ngapi?
Ikiandika moja ni saa 7.
Na ikiandika saba?
Saa 1.
Sasa wapi, shule gani saba inaitwa moja? Umewahi kuenda? Sasa ukiambia, si unasema unaangalia kwa Kiingereza? Una saa yako ikiandika saba, unasema unaangalia kwa Kiingereza, nikikuuliza saa ngapi? Unasema saa 1, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nikikupea 1000 nikukopeshe, nikwambie nirudishie hiyo 1000 yangu kwa Kiingereza, utanirudishia 7,000?
The same 1000.
Utanirudishia tu moja, kwa sababu moja ni Kwa hivyo Mungu akisema moja, wewe nyinyi mnasema saba, si ndio?
moja.
Mungu akisema siku ya saba, nyinyi mnasema siku ya kwanza. Mungu akisema saa 7, nyinyi mnasema saa 1. Unaona makosa mahali iko? Eh? Unashangaa. Ni hivyo. Ndio unaona Mungu alikuwa ameshasema kitambo. Danieli 7:25. Danieli 7:25. Mungu alisema kisamani. Sasa mmeshanaswa. Ngoja kesho. Mambo bado. Si ni siku ya pili. Wewe usikose. Uone vitu hapa.
Danieli 7:25.
Inasemaje?
Biblia inasema, Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
twende. Kuna Mungu kuna mtu ambaye anatabiriwa atakuja na ameshakuja. Atanena maneno kinyume cha Mungu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Atabadilisha majira na Subiri.
sheria.
Anabadilisha majira. Badala muache siku, muanze siku jioni kama vile Mungu siku yake inaisha, anawaambia siku inaisha saa 6 usiku na mumelala. Alafu unaambiwa siku imeanza. Si muamkage? Si siku imeanza. Unaona eh? Unaona uongo? Alafu anakuja na kuambia ati saa yako ikiandika saba useme moja. Naye Mungu anasema siku ya saba ni sabato ya Mungu. Na yeye anakuja anasema siku ya kwanza ni sabato yangu. Kwa hivyo nyinyi mnaoenda kanisa Sunday, bwana wenu anaitwa Konstantino. Wale wanaenda kanisa Sabato na wanafuata kweli yote ya Biblia, bwana wao ni Yesu. Sasa ni uchague tu, ukae kwa Konstantino ama uende kwa Yesu. Mambo ni mawili. Unasemaje? Mama hiki.
Sasa nikiuliza, if I'm nikiattend service yangu Sunday, but I'm worshiping the one true God, kuna kosa?
Wacha tumuulize yeye kama inawezekana.
Ndio.
Useme ya kwamba sasa mimi sasa nikienda niabudu Mungu wa kweli, lakini ni Sabato peke yake. Sasa naweza potea? Yakobo 2:10.
Kitabu ni kile cha Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10.
Kitabu cha Yakobo 2:10, Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Inasema, Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja.
twende. ndio, Hiyo yote unasema nifanye yote niabudu Mungu wa kweli, lakini ukajikwaa katika moja tu ya Sabato, eh?
Amekosa juu ya yote.
Yote ni jikoni. Moja tu jikoni. Si mimi nimesema. Endelea.
Biblia inasema mstari wa 11. Kwa maana yeye aliyesema Usizini.
usifanyeje?
Pia alisema usiue.
Twende.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Hebu mpe maiki. Ijapokuwa hukuzini, lakini umevunja Sabato, umekuwa mvunja? Umekuwa mvunja?
Sheria.
Sheria. Kwa hivyo hata uende wapi ukatae sabato ya Mungu, jikoni na kungoja tu.
Lakini swali yangu ni so what is the best day of worship?
For worship ya kweli, mpe uikuonyeshe 4:24 ya Yohana, muabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kweli ikisema sabato ya Mungu usifanye kazi, hiyo ni kweli, unafuata. Biblia ikisema usizini, unafuata. Usiibe, unafuata. Maana Yesu akiwa ndani yako hakuna amri hata moja utapinga. Sasa wakati mmekubaliana watu wa dini mvuje amri ya Mungu moja, ni kama vile watu walikubaliana wakati wa Nebukadneza wavuje amri ya Mungu moja ya sanamu. Si Nebukadneza alitengeneza sanamu akasema muinamie, si walinamia wengi isipokuwa ngapi? Watatu. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Watu wa Sadi nyote mumeinamia sanamu isipokuwa kakundi kadogo tu kanaendelea kushikilia kweli. Sasa jiunge nako, toka huko. Unasemaje?
Mi nasema kwa sababu tuko duniani, we are here, lazima tutafute maisha. Sasa tumetenga siku yetu moja tu kwa ajili ya kutafutia maisha.
Mumetenga. Sasa nikuulize, vile mumetenga yenu, si yenyu ni ya kwanza Sunday ndio mmetenga, si ndio?
Mimi sijui kama ni ya kwanza, sijui kama ni ya
Ampe nikuonyeshe ni ya kwanza. Wewe unasema hujui ni ya kwanza? Hebu nisaidie Luka 23:54.
Luka 23 mstari wake wa 54, Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Hiyo Yesu alikufa ilikuwa siku ya maandalio ama Friday.
Na Sabato ikaanza kuingia.
Na ndiyo Jumamosi. Soma sasa hapo 28:1. 24:1.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Kwa hivyo tunatoka Friday tunaingia Sabato, ndio tunaingia siku ya kwanza ya ambaye ni Jumapili.
juma, Jumapili.
Yes, Sunday ni siku ya kwanza ya juma.
Kweli.
Ndio hiyo mumeweka hapo. Sasa wewe mumeweka siku ya kwanza ya juma, si ndio? Yeah? Ndugu yangu usikose kuongea. Si mumeweka ya kwanza ya juma?
Sawa.
Ambaye ni Sunday. Naye Mungu akaweka ya saba ambaye ni Sabato, si ndio? Haya, mpe uone kile kinawagoja. Nisaidie 31:15 Kutoka. Hiyo ndio inawagoja. Mukae huko muimbe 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 kwaya, lakini Sabato ya Mungu mnafanya kazi. Sasa sikiliza Mungu ambaye habadiliki anavyosema.
31:15, kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Kazi itafanywa siku sita.
Kuanzia Sunday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hiyo ni siku sita za kufanya kazi.
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Jumamosi ni sabato ya kustarehe kabisa.
Takatifu kwa Bwana.
Na ni takatifu ya Mungu.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
kama vile nyinyi mnavyofanya, Mnagoja kuuawa. Mungu habadiliki.
Sasa sisi vile tunaenda kuabudu siku ya Sabato ya
Nani kawaambia? Nani kawaambia? Kuna andiko Mungu amesema? Mungu anasema sabato yake. Nyinyi badala mkubali sabato mnaweka yenu ya pembeni.
Haya, Yesu akiwa akifufua ilikuwa anafanya nini hiyo siku ya Sabato yenye unasema? Wayahudi wakasema, mbona wewe unafunja sheria ya Musa kufanya kazi siku ya Sabato? Yesu akasema siku ya Sabato ni siku ya kufanya jambo lililo jema mbele za Bwana.
Acha nikupee kitu moja. Wayahudi walikuwa wanamhukumu Yesu kwa dogma zao. Yesu hakuna sheria alivunja. Sabato haijaambiwa usiponye mtu, usiombee mtu. Kuna mtu Yesu alimponya akamuomba pesa?
Hakuna.
Si alikuwa anamponya tu bure. Sabato ni siku ya kufanya ya Mungu. Unaona eh? Kazi ya Mungu yako ndio unafanya siku ngapi? Siku sita. Lakini ya saba unafanya ya Mungu. Kwa hivyo sabato inafanywa kazi ya Mungu. Siku sita unafanya kazi yako. Kwa hivyo Yesu kwa sabato alifanya kazi ya nani? Ya Mungu.
Sasa kwa sisi tunaoshiriki Sunday tunafanya siku sita kazi za kikwetu. Siku ya Jumapili tunaenda kumwabudu Mungu. Tunakosa.
Kwa hivyo mnaweka yenu. Si ndio? Mnapanga yenu na Mungu ameshapanga yake. Mbe wenu uonye Mwanzo 2:1. Unatetea dhambi badala useme ya kwamba nimekubali ni hivyo, acha ning'ang'ane nitoke. Unataka kuitetea ikuwe mzuri.
Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote.
Twende. Twende.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Safi.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Ati?
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Ati?
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mungu alibariki siku gani?
Siku ya saba.
Alitakasa siku gani?
Ya saba.
Sasa hiyo yenyu nani alibariki?
Ni Mungu tu bado.
Ah, nipe andiko.
Ni siku tunaiabudu.
Nipe andiko.
Mungu.
Mungu alibariki. Maiki ni yako, naomba andiko Mungu alibariki. Mimi nimeshatoa andiko. Mungu alibariki siku ya saba. Sasa siku ya Jumapili nipe andiko Mungu alibariki.
Sisi tunafuata Yesu jinsi alivyofanya siku ya Wayahudi walipokuwa wanamhukumu ya kwamba siku ya Sabato
Yesu ulimuona na jembe akilima Sabato?
Si aliponya.
Kuponya ni kazi ya nani?
Ni kazi ya Mungu.
Na Sabato ni kufanya kazi ya nani?
Kazi ya Mungu.
Lakini siku sita mtu anafanya kazi
Kazi yake.
Yesu baba yake alikuwa anafanya kazi gani?
Mungu.
Nauliza baba ya Yesu Yusufu, ule Yusufu alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya carpenter.
Umewahi kuona Yesu akipiga rada Sabato?
Yesu
Hata yeye alikuwa anamsaidia. Usifikiri hakuwa anamsaidia. Yesu alikuwa anapiga rada kabisa.
Mimi sijui.
Ni kwani si baba yake amemlea? Si Yusuf ni baba yake mlezi? Utaleaje mtoto mpaka afike miaka hiyo bila kuenda naye kwa kazi yako? Si alienda? Lakini siku ya Sabato hakuna mtu wa Biblia amewahi fanya kazi yake. Kwa hiyo Biblia iko hapo. Ni nyinyi mnafanya. Na kama iko nipe andiko. Mtu mmoja alifanya kazi yake siku ya Sabato, nipe. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Yesu aliponya siku ya saba.
Unaelewa swali? Unaelewa swali?
Na sisi mimi nimesema Kazi zetu tunafanya from Monday to Saturday.
wewe unafanya kazi yako.
siku Ya saba kwetu tunaenda kwa.
Nauliza hivi. Kwa hivyo siku ya saba kwenu ni lini? Siku ya saba kwenu ni lini?
Sunday.
Nipe andiko sasa. Sunday ni siku ya saba. Nipe andiko.
Siku ya kwanza sisi yetu tunaanzanga Monday.
Haya, nipe andiko siku yenu ya kwanza ni Monday. Toa andiko.
Tukifanya kazi.
Na kuomba andiko siku ya yenu sasa ni Monday ya kwanza. Toa.
Biblia haikuandikwa kwa matarehe, kwa masiku.
Haya, mpe huyu msomaji. Nisaidie 24:1 Luka.
24:1 kitabu cha Luka. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Mpe maiki. Hata siku ya kwanza ya
juma ilipoanza kupambazuka.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna siku ya kwanza ya kwa Biblia kuna siku ya kwanza Na ndio Yesu alifufuka.
ya juma.
Si ndio? Yesu alifufuka siku ya kwanza ya Ni lini?
juma. Haijasemwa ni Monday, Tuesday, Wednesday ama siku gani.
Haya, naomba unichukulie iko wapi? Naomba unichukulie. Hiyo, alafu kuna ingine iko hapo ya iko ya Kiingereza iko tu hapo. Haziko hapo.
Haya, habari njema 24:1 kitabu cha Luka.
24:1.
Biblia takatifu inasema.
Inasemaje?
Jumapili.
Ati?
Jumapili.
Haya, soma hii ingine 24:1 yenye ulisoma Kiswahili. Hiyo Luka 24:1.
Hata siku ya kwanza ya juma.
Hii ingine.
Jumapili.
Hii ingine.
Hata siku ya kwanza ya juma. Jumapili.
Mbema hiki. Kumbe Jumapili ni siku ya kwanza ya
Wacha endelee kwa hii nielewe vizuri.
Haya basi, endelea kwa hiyo.
Jumapili. Alfajiri na mapema.
Ndio.
Wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliyoyatayarisha.
Ndio.
Walikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Haya, mpe maiki. Ushaelewa kwanza ni wanawake walikuwa wameenda kaburini siku ya kwanza ya
Jumapili.
Ambaye ni Jumapili.
Kwa hivyo Jumapili ni siku ya kwanza ya nini?
Biblia huko inasema siku ya kwanza na hii inasema Jumapili.
Zinakosea ama zinasema vizuri?
Hasemi kitu same.
Kwa hivyo hasemi kitu same. Si ndio? Kulingana na wewe, Yesu alifufuka lini? Kulingana na kanisa yenu.
Siku ya tatu. Kutoka
Ambaye ni lini? Ni Monday ama ni Tuesday?
Haijasemwa.
Kulingana na nyinyi.
Biblia imetuambia siku ya tatu. Yesu akafufuka.
Haya, mpe huyu, Mpe huyu. Unaona huyu mtu sasa? Huyu sasa anataka kutetea dhambi. Afadhali useme tu ukweli. Usitetee dhambi tu uonekane umeshinda. Nisaidie Luka 24. Hii tu. Luka 24:54.
Luka 24 mstari wake aya yake ni 54.
Muongo njia yake ni fupi tu, anakamatwa kaa saa hii, wacha uone. Soma.
23 54, Biblia Takatifu inasema, siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
54. Haya, mpe maiki. Yesu alikufa siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Na hiyo ingine iko mbele inaitwaje?
Sabato.
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya siku gani?
Ijumaa.
Ile siku iko kwa Ijumaa, mbele ya Ijumaa unaitagaje?
Saturday.
Kwa hivyo Saturday ndio nini? Sabbath. Na Sabbath ni siku ya ngapi? Sabbath inakuwa siku ya ngapi? Si ni ya saba? Yeah? Unakosa kuongea kwa nini? Siku ya saba ni Sabato, si ndio? Na Biblia inasema hiyo siku ya Sabato iko mbele ya Ijumaa, si ndio? Yeah? Ati
Tuendelee, naendelea ni
Mpe huyu. Unajua mimi, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 28. Wewe unajua mimi nataka uelewe hii tu. Ile ingine weka tu. Inataka hii ya majina. Soma hiyo 28 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 28. Ngapi?
20 mstari wa 8.
28, Biblia Takatifu inasema.
Ndio.
Inasema. Ile ghasia ya Efeso ilipokwisha tulia.
28 Matendo ya Mitume.
28 inasema.
Ndio.
Katika chumba tulimokuwa ghorofani.
Ndio.
Kulikuwa na taa nyingi zinawaka.
Umesoma 20 mstari wa 8?
Ndio.
Haijasema kuhusu Jumamosi hapo?
Hapana.
20 mstari wa 8.
20 mstari wa 8 Matendo ya Mitume. Inasema.
Ndio.
Katika chumba tulimokuwa ghorofani.
Ah, basi hiyo haijasema. Turudi kule kwa Luka 23:54. Ama 28:1 Mathayo. Hiyo hiyo tu, fungua 28:1 Mathayo.
28:1 Mathayo.
Ndio.
Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Haya, mpe maiki. Baada ya Sabato tunafuata siku gani?
Jumapili.
Kwa hivyo tukitoka Sabato ndio tunaingia Jumapili.
Jumapili.
Kwa hivyo Jumapili si Sabato, si ndio? Kwa mujibu wa Biblia. Tunamaliza Sabato ndio tunaingia Jumapili.
Jumapili.
Jumapili. Kwa hivyo Jumapili iko mbele ya
Sabato.
Nyuma ya Jumapili ndio Sabato, si ndio? Nyuma ya Jumapili ni siku gani inakuwaga?
Saturday.
Kwa hivyo Saturday ndio Sabato ya nani? Saturday ndio Sabato ya nani? Mpe huyu. 32:15 Ayubu. 32:15 Ayubu.
32:15 Kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu.
Biblia Takatifu inasema, Nyinyi mmeduaa.
Inasemaje? Soma nyingine. 32:15. 15.
32:15, kitabu ni kile kitabu cha Ayubu.
Inasemaje?
Biblia inasema, wameshangaa. Hawajibu.
Kwa hivyo Sabato iko nyuma ya siku gani?
Ya Sunday.
Kwa hivyo Saturday ndio sabato ya nani?
Ya wanaoabudu Saturday.
Si ya Mungu. Eh? Si ya Mungu.
Najua.
Si ninajua, jibu swali. Hapo katika Biblia imesema sabato ni siku gani?
Ya Saturday.
Haya, mpe. Kutoka 28.
Kitabu cha Kutoka 28, Biblia inasema, Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Twende.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mpe maiki. Kumbe siku ya saba ni Sabato ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Jumamosi ni Sabato ya nani?
Ya Mungu.
Na Jumapili ni ya nani?
Ya Mungu.
Naomba andiko.
Yesu alipokuja, Yesu alisema, unajua siku ya Sabato ilikuwa katika sheria ya Musa. Lakini Yesu alipokuja, alikuja alisema nimekuja kuendeleza bali. Sasa Yesu alipokuja, kazi yake alikuwa anafanya mpaka Saturday.
Na kuuliza swali. Kuna andiko Sabato yenu ya Jumapili ni ya Mungu?
Mimi sijasoma Biblia yote nikaelewa, lakini Lakini najua Yesu alipokuja, alikuja akaendeleza kazi ambayo alikuja kuendeleza.
kwa hivyo hakuna. Kwa hivyo Yesu alikuja akaondoa Sabato?
Hakutoa, alikuja kuendeleza.
Kwa hivyo iko. Kwa hivyo aliendeleza iko.
Lakini ukiangalia kwa Yesu alikuwa anafanya kazi mpaka Saturday, alikuwa anafanya kazi.
Gani?
Yesu aliponya siku ya Saturday.
Wapi imeandikwa kuponya Haya, wewe unafanyaga Sabato kazi ya Mungu ama yako?
Ni kazi ya Mungu. Kazi,
Kazi ya kuponya watu ama yako ya kutafuta mkate wa siku?
Saturday, Sabato kwangu nafanya kazi ya Mungu.
Ni lini?
Sunday.
Naomba andiko. Tupe andiko sasa. Eh? Tupe andiko.
Andiko sijui sijasoma Biblia yote nikaielewa.
Na ulisema kwa nini? Unasemaje wewe Sabato yenyu ni siku ya saba ambayo ni Jumapili wakati una andiko? Eh? Naam. Niko hapa wiki mzima. Sasa fanya hivi. Enda kwa pasta wako, umupigie simu muongee na yeye, akupe hiyo maandiko uandike kwa karatasi, ama ukuje naye. Ukuje naye. Umwambie pasta, pale nimeulizwa maswali na sikuweza kujibu. Naomba uje ujibu. Tukubaliane hivyo, ni sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo utakuja naye
Akiwa nafasi. Najua ni mtu anafanya kazi.
Kati ya moyo wako wewe na kazi ya mchungaji, gani ya kwanza?
Moyo wangu.
Kwa hivyo anatakikana kuacha zote aje kwa ajili yako. Si Yesu anasema alianza 99 akakuja kwa mmoja. Sasa uambie mchungaji wako yo aache yote anafanya aje hapa kwa ajili yako.
Kazi anayoifanya si yake.
Ni ya nani?
Mtu ameajiriwa.
Oh, ameajiriwa. Kwa hivyo ni wa mshahara. Kwa hivyo ni pastor wa mshahara. Biblia inasema yule pastor wa mshahara ambaye kondoo si mali yake, huyaacha kondoo, yeye anaenda.
Achaachiriwa na sisi. Yeye pia ameajiriwa kwa kampuni. Lazima atafute riziki yake. Siku hizi watu wanasema
Sasa
pastor akitegemea mshahara ya akitaka washirika kumpa kitu watasema huyo ni pastor wa kukula
naomba Hebu mpe nikuonyeshe.
Lakini Pastor wangu hategemei sadaka yangu, hategemei pesa ninayotoa Lazima-
Swali kwako. Wewe tuachane na pastor na sadaka. Tuachane na pastor na sadaka. Si wewe pastor wako amekuwa akikuhubiria? Si amekuwa akikufundisha?
Ananifundisha.
Hajawahi kukupa andiko ya kwamba Jumapili ni Sabato. Hajawahi? Hajawahi kukupa andiko
La?
La kusema Jumapili ni Sabato ya Mungu. Hajawahi kukupa. Iko.
Huenda ndio tunaelekea. Maana nimekwambia hatujamaliza Biblia yote.
Haya basi fanya hivi basi. Tuahidi leo mbele ya wao watu wote. Kesho ukikosa andiko la kusema Jumapili ni Sabato ya Mungu, usarede uachane na hiyo ibada.
Ahidi mbele ya watu.
Siwezi ahidi.
Huwezi ahidi.
Kuachana ibada.
Hiyo ya uongo. Wanatakikana kuacha ya uongo.
Mimi sishiriki ibada ya uongo.
Aya, nipe andiko basi, ibada ya Jumapili kwa Biblia. Toa. Naam. Akikupea hiyo tusome hapa basi. Uko sawa? Maana wewe hujasoma, lakini pastor amesoma. Si atakupa andiko ukuje naye? Utakuja kesho?
Anafanya kazi mchana.
Anasema mchana. Haya, na sasa hapa si ni usiku? Akuje usiku. Mchana afanye kazi, akuje hapa jioni usiku. Akitoka kazi.
Kazi.
Unaweza kutupa namba yake tumpigie? Tupe namba yake nimpigie saa hii. Nipe hiyo simu.
Siwezi peana namba ya pastor wangu.
Ah, peana maiki hapo sasa. Peana maiki. Sasa wacha tuombe. Wacha tuombe. Wacha tuombe tumalize kwa leo. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mkutano huu wa hapa Mukuru kwa Reuben. Tunajua una mpango mkubwa kwa ajili ya kuokoa watu wako, kuwafanya viumbe vipya na kuwafanya watoto wako. Ndani ya shamba lako kuna mavuno, lakini watendakazi ni wachache. Umeahidi wale watakaoamini utawapa uwezo unaotoka juu katika vipawa. Wengine wataweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya. Wengine watafanya miujiza ya ajabu na kuzunguka dunia hii Bwana, wakiwafungua watu ambaye waliofungwa na shetani. Katika kusanyiko hili la hapa Mukuru kwa Reuben, Mungu, najua ya kwamba umechagua kundi kubwa ambalo utaweza kuwaweka katika shamba lako. Ninawaombea uweze kuwalinda na kuwatunza na kuwatumia jinsi itakavyokupendeza. Wale ambaye Mungu wana mioyo migumu kwa ajili ya ibada walizotubukizwa za uongo, na kuomba Mungu uweze kuchukua ushukani kwa ajili ya kuwaonyesha ukweli wako na kuwaokoa. Wabariki pamoja na nyumba zao, wabariki pamoja na familia zao, wabarikie kazi ya mikono yao, na utulinde katika usiku wa giza. Tujalie tena tuonane kutakapopambazuka, tuendelee kujifundisha neno lako. Najua ya kwamba Mungu unaliandaa kanisa lako katika Mukuru kwa Reuben litakalo kulaki hivi karibuni unaporudi. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amena. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema. Haya.
Amina.
Naomba watumishi wenye tuko hapa tusiende kwa sababu ya kusaidiana. Asante. Ninaambiwa nikumbushe mahali tunakutana. Ukiteremka na hii barabara ya transformer Egesa, ukitokea pale kuna shule inaitwa Reuben. Hivyo mmekaribishwa ili ya kwamba tuendelee kujifundisha pamoja kwa ajili ya kuandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Vijana msiende, wale ambao tunasaidiana vyombo, rudishe saa 2. Saa 2 asubuhi.
Ibada ni Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi. Mnakaribishwa pale Reuben Secondary. So tafadhali, baada ya mkutano siku ya Jumamosi haitakuwa mwisho wa kusikia ukweli wa unabii wa Biblia. Karibuni nyote.